Sana mwenzangu, kwa sasa nipo katika kaunti ya Uasin Gishu, haswa katika jiji hili la Eldoret, katika uwanja wa 64, mahala ambapo taasisi ya kielimu ya ECPS imeweza kuandaa hafla ya kuweza kuonyesha vipaji, haswa kipaji cha soka. Ni leo hii ambapo taasisi hiyo imeweza kuandaa mashindano hayo. Mechi ya kwanza tumeweza kushuhudia walimu wakiweza kucharagazana na wanafunzi, mechi ambayo imeisha magoli 3 kwa faida ya wanafunzi ambao wameweza kuwalaza walimu wao magoli 3-0, mechi ambayo ilihusisha wachezaji Kevin Mayodi na mchezaji Brian wakaweza kufunga kwa faida ya wanafunzi. Kevin Mayodi akafunga magoli mawili huku Brian akifunga goli la tatu. Mtazamaji, kumbuka kwamba pia upande wa walimu waweza kupata nafasi ya mkwaju wa penalti ambayo iliweza kusababishwa na beki mstaarabu Jonathan Tanui, lakini baadaye walimu wakaweza kukosa nafasi, wakaweza kukosa kufunga penalti lao baada ya yule mlinda lango wa wanafunzi kuweza kuokoa lile penalti. Mtazamaji, leo hii kwa sasa ni kwamba nipo na mmoja wa wanafunzi ambaye ni Brian aweze kutueleza kuhusiana na mechi yenyewe, atuambie kwamba mechi yenyewe ilikuwaje. Brian, karibu, labda pengine tuelezee mechi ya leo imekuwa vipi?
Mechi ya leo imekuwa nzuri, licha tu ni kuchoka choka, wachezaji wamechoka na tumeridhika na matokeo.
Na labda pengine ilikuwa imepangiwa kwamba siku ya leo mbali na walimu ilikuwa mchezo na timu kutoka chuo kingine, imekwenda vipi ikawa kwamba mmeweza kucheza na walimu peke yao?
Ni kwamba chuo ambacho ilikuwa tucheze nao wamesema wangeweza kupata hiyo time, ndio maana tumeshamaliza game.
Naam, shukrani sana Brian kwa kuweza kuzungumza nasi. Mtazamaji, imekuwa tuna yale ambayo yamekuwa kijiri. Kumbuka kwamba kwa sasa ni mechi ya wasichana ambayo inaendelea, kipindi cha kwanza ikiwa imekamilika kwa goli 1-0, na tutakuwa nakuletea matokeo kadri yanavyojiri. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, naitwa Timothy Ndiwa.